Yesu hatakuacha.
Yes, amina mama.
Ni ukweli umelia sana, ni ukweli umehangaika sana, lakini bado Yesu yupo enzini.
Ndio. Yes, amina.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Aimba mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Aimba mambo, mambo, mambo sawa.
Mambo sawa sawa, Mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Hey.
Jesus.
Amina.
Simba akiwa enzini, mambo ni sawa sawa.
Yes. Amina. Yes.
Hata kama hujayaona sasa, na kuambia mambo ni sawa sawa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Amekaa kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha enzi, mambo yako ni sawa sawa.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina. Yes.
Isaya, andiko la mwisho, sura ya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, barikiwa. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukawaambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili lilosema. Tazama, nitairudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo likishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua, basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo imekwisha kushuka. Hezekia alipelekewa tamko na nabii mkubwa sana anayeaminika, sio nabii tapeli, sio nabii kivuli, alikuwa ni nabii wa Bwana anayefahamika, anayetegemewa. Akapeleka ujumbe kwa Hezekia,
Yes.
akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa hakika.
Ndio.
Hezekia anaamini Isaya ni nabii, ni mtumishi wa Bwana, ametumwa na Bwana, lakini tamko aliloleta Hezekia akalikataa.
Ndio.
Sijui naongea na mtu hapa.
Yes.
Nabii yuko sawa, ni kweli katoka kwa Bwana, ni kweli anaaminika, ni kweli ametumwa,
Yes.
lakini ujumbe aliotumwa Hezekia aliokataa.
Ndio.
Kumbe kuna uwezekano wa kukataa ujumbe wa mtu aliyetumwa na Mungu ukiwa mwenye haki.
Yes. Amina.
Hezekia angesema, Isaya nabii mtumishi wa Bwana anayeaminika anasema mimi nitakufa. Angesema, Mungu nisamehe dhambi zangu zote. Mungu, nyumba yangu ile achukue fulani. Mungu, gari yangu naipeleka kwa fulani, nyumba nampa fulani, gari achukue fulani, viatu mtu fulani, kiwanja mtu fulani. Angegawagawa vitu. Hezekia akasema hapana. Biblia inasema Hezekia akalia sana sana.
Sana. Yes.
Wewe yanapokuta mambo makubwa unafanyaga nini? Unapigia watu simu? Unaishiwa nguvu ya kuendelea mbele? Hezekia akalia. Akasema, akatoa hoja. Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Akasema, Bwana, tazama, nimekwenda mbele zako kwa moyo mkamilifu.
Yes.
Kumbuka Mungu, watu walifunga, nilipeleka iftari kanisani, nilipika uji Mungu, kumbuka.
Yes.
Kumbuka Bwana, nilifunga nikaomboleza kwa ajili ya kazi yako. Kumbuka Bwana, niliwaombea watumishi wako.
Yes.
Bwana, kazi hii inaenda, kumbuka na mimi nahusika kuiombea kazi hii Bwana. Hii kazi nikwambie inaenda kwa maombi.
Yes.
Naomba uwe mmojawapo wa kuombea hii kazi. Maana hii kazi nguvu yake sio fedha, nguvu yake ni maombi.
Yes, Amina. Amina. Yes.
Hezekia akakata rufaa akasema, hapana, mimi sitaki kufa Bwana, niangalie niliyokutumikia kwa moyo mkamilifu, sikuwa na kinyongo, nimefanya kazi yako Bwana kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kuchangamka, kwa moyo wa furaha. Mungu, nakufa kufaje? Sitaki kufa, nataka kuishi.
Ndio.
Bwana anasema, mimi nimeyasikia maombi yako. Kumbe tukiomba hata katika hatari mbaya, hata katika aina za uovu mbaya ambako shetani ameapa kutuangamiza, tukiomba Mungu anasikia maombi.
Yes, Lord.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina. Ndio.
Hezekia akapona. Hezekia akamtukuza Bwana. Hezekia akainua jina la Bwana. Lakini Hezekia alilia tena sana sana. Wewe mbona hutaki kulia?
Ndio.
Mimi nachukia. Utasema kuna wokovu wa kisasa upi? Wokovu siku hizi ni wa kisasa upi? Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Ndio mama.
Ukisasa unatoka wapi?